Siri, siri nzito.
Cha kufanya kama utashindwa kabisa, mimi niko tayari kwenda kuwachukua wazazi wake, nitakuja nao moja kwa moja front.
Sawa.
Sijui umeelewa?
Sawa.
Siku zote mwanaume.
Rijali.
Sasa mimi
Nalikumbusha Songea.
wala mimi naomba kidogo maarifa kidogo nifanyie bwana.
Hujaacha mambo yako. Hujaacha kijinga.
Hamna. Unajua tena.
Yaani wewe unashangaa uniache bure.
Bwana mkubwa bwana, maisha bwana, unajua tunatofautiana.
Yale majiji yale. Sasa hali imebadilika sasa tunaoa sasa ndugu yangu.
Sawa.
Eh? Bili wachukulia zako. Eh? Wewe hata ukipewa lazima muhesabu hii.
Ama kama ikiwezekana unaweza.
Ah, wewe tu. Baadaye bwana cheki basi hela no.
Haya, sawa.
Haya poa.
Sasa hivi simu ziko hewani bwana.
Simu ziko wapi? Ziite sasa.
Haya, sawa.
Unajua mzee wangu, tunaweza tukasema Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika, lakini ile siku ya saba ile mimi nina wasiwasi alikosa cha kufanya, akaamua kidogo, kuna baadhi ya watu ile siku ndo awaumbe. Niulize kwa nini?
Kwa nini? Maana kwa stori zako wewe. Haya, kwa nini?
Leo madam kaniita na nimemuona madam. Mungu fundi nyinyi jamani, Mungu fundi nyinyi. Madam cha kwanza ananukia. Madam ananukia utuli hatari.
We bwana we. Eh?
Madam Mungu kambariki mashallah.
Mtoto futa futa.
Futa bwana, bosi anajua kuchagua nyinyi. Bosi kaoa mwanamke bwana.
Hiyo si hela.
Bosi kaoa mwanamke bwana.
Hela. Wewe sikiliza bwana. Wewe umekuja hapa kufanya kazi yako upate chochote.
Kweli.
Na mimi niko hapa kwa sababu kufanya kazi yangu nipate chochote. Tupiganie kazi zetu, tutafute hela sisi, vingine vyote vinawezekana. Hata mimi sijapitwa bado, mimi sio mzee wa hivyo. Sijapitwa. Tutafute hela, kwani mpaka jasho la mwisho kutoka ulimi. Una mimi mtoto wangu huyo. Hey, Junior, hey, hello. Huyu mamake ni kinanda. Ni kinanda kweli kweli. Mimi kuna wakati na umaskini wangu huwa napita naye hata kama sokoni kwenye magenge. Ukipita naye kwenye genge, hata muuza genge unamuona anatoa macho, ukimkodolea macho, ukiona anatoa macho na anatoa jicho. Unamuona mwenye genge, mzee, karibu. Unataka nyanya, vitunguu, sio. Kwani umjibu kitu kinu mwangalia angalia, tunajua huyu kaona nimeangalia mali yake. Tutafute hela.
Sasa nikuahidi kitu kimoja. Umeona mimi sasa hivi nipo single.
Ndio.
Sitaki kukurupuka. Siku ukisikia bwana Chandimu na mwanamke, ujue sio mtu nimeoa malaika. Lazima na mimi nipate mwanamke mkali.
Wewe bwana kwa story wewe. Junior, hello. Taratibu baba, taratibu. Junior.
Ila nikwambie kitu kimoja mzee mwenzangu. Bwana bosi ana faidi. Bosi ananong'omola nomolo. Umbea suna.
Vizuri vitamu.
Kweli.
Unamsemeshaje wewe?
Ni kama nilivyokuelekeza.
Ha! Hivi wewe una akili ya namna gani? Sisi tunatoa matangazo katika blogi mbalimbali, tunatoa taarifa za habari kwamba tumepotelewa na kijana wetu. Kumbe ulikuwa naye wewe umemficha hapa nyumbani.
Wewe umeenda kutoa matangazo sehemu gani? Aliyemtafuta mtoto wakati ameondoka nyumbani ni mke wako. Wewe umemfukuza.
Ndio.
Sasa kwa nini unasema saizi ulimtafuta?
Mimi chochote kinachoendelea kwa mke wangu, mimi ndo injinia na ndo mchora michoro na mimi ndo nilitoa idhini mke wangu amtafute.
Kwa hiyo mnamfukuza alafu unasema mtafute. Wewe sikiliza, mimi mwenyewe nilikuwa shahidi na tulikufuata na ulisema kwamba huyo aende mwanakwenda. Kila kitu nakielewa. Mimi jukumu langu nikalichukua kama mwanangu, nikaanza kumsaidia mtoto, nimemtafutia kazi na amepata kazi. Kwa hiyo kikubwa nachokitaka ili tusigombane kifamilia na kila kitu. Wewe ni baba mtu na unaelewa kama unavyosimamia ushadadi wako hapa. Ongea na mwanao, nataka pesa, nataka hela.
Hivi, yani ina maana wewe kumsaidia yule mtoto ndo ulipwe? Mimi na wewe tumesaidiana vitu vingapi?
Wewe usiniambie chochote.
Mambo mangapi tumesaidiana Bariadi huko? Vitu vingapi tumesaidiana? Leo hii uje kundai 50,000 ya mtoto.
Wewe ndio sawa, umenisaidia mimi, nilikuahidi pesa.
Sikukuahidi.
Sasa mimi mwanao kaniahidi pesa mwenyewe. Na mimi nataka asimamie katika msimamo wake kama alivyoniahidi anipe pesa. Ikishindikana mimi naenda pale naharibu mpango. Kazi hana, najivua. Picha iko ya kwangu, udhamini ni mimi hapa.
Ha!
Dawa.
Usinitishe.
Yaani ukithubutu kutoka hapa kwenda pale kwenda kuuharibu huo mpango, ndo utawajua wale watu wasiojulikana ni kina nani.
Wewe watu wasiojulikana unawajua?
Siwajui.
Si umewataja hapa kifua mbele?
Si nimesema?
Watu wasiojulikana unawajua.
Siwajui watu wasiojulikana. Na siwajui.
Ongea kwa nguvu. Nitakurekodi.
Nimejichanganya.
Pumbavu mkubwa.
Namaanisha utawajua wale watu wa Marekani.
Watu gani?
Wale ambao wanatangaza usimpige mkeo, tangazo hili limeletwa kwa hisani ya watu wa Marekani.
Kina Van Damme.
Ndio sisi sasa ndio utawajua.
Aha, aha. Sasa wewe ongea unavyoongea, ila mwanao asipotoa pesa na mimi ndio utanijua vizuri kwa nini Van Damme ana kinundu.
Van Damme ana kinundu.
Chunguza. Chunguza.
Kwa hiyo ndio unataka kusema?
Ah, chunguza.
Yaani ndio kusema hicho kinundu umemtoa wewe?
Nasema wewe chunguza ndio utaelewa.
Mkwara wa mbu njiani eti huo.
I Dame i kwenye TV ba. Analeta ujinga ujinga, hawezi kumpiga bolo yangu. Nikaenda nikamgusa mpaka leo akijatoka. Sasa wewe sasa jaribu uone.
Salamu.
Waalaikum salam.
Karibu.
Nimemkuta bibi harusi.
Samahani kwanza, unaweza kufungua hiyo nikabu yako nikakuona sura yako?
Unataka kunifahamu, si ndio?
Yaani bibi harusi unazungumzia madam, si ndio?
Madam?
Si Madam Bushura?
Ah. Huyo huyo naomba uniitie.
Brand.
Haji.
Mnafahamiana?
Yuko wapi mama mtoto? Yuko wapi Bushura? Hey. Chandimu mdogo. Hebu mshike. Huyu ndiye somo yake na Mama T. Huyu anajua kila kitu kuhusiana na alipo mzazi mwenzangu. Huyu hapa huyu. Huyu hapa. Leo atanieleza. Njoo hapa.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O, shetani la pesa limembadilisha, kaendekeza tamaa, amesahau alipotoka.
Uwe anauza utu kisa pesa makaratasi,